Serikali inataka kutengeneza vazi la taifa, ni jambo zuri, japo kuna watu wanabeza, wanasema kwamba Tanzania kuna jamii nyingi, kuna makabila mengi. Sasa utatengenezaje vazi la taifa wakati kila jamii ina vazi lake? Wengine wanatoa na mifano kwamba Nigeria mavazi yao yale, ina maana serikali ilikaa ikatunga au ni mavazi ya kikabila. Lakini maoni yangu mimi naona vazi la taifa ni muhimu sana, na sababu kubwa ya kuona vazi la taifa ni kwanza kuwa na identity ya vazi la taifa, sawa. Kwa sababu kama makabila yote haya yamekubali kuungana na kuwa taifa, maana yake inabidi yakae chini yaanze kutengeneza utamaduni wa pamoja, namna ya kula, namna ya kuishi, namna ya kuongea, namna ya kutembea. Kwa maana tunaongea Kiswahili sasa hivi, hatuongei Kikinga, hatuongei Kihehe, hatuongei Kichaga, hatuongei Kisandawe, si ndio? Kwa sababu tumeamua kuwa taifa, maana yake inabidi tutengeneze huo umoja wa kitamaduni pia. Lakini pia tuwe tu makini tunavyo design hili vazi la taifa, kwa sababu tusije tukaingia kwenye mtego tu kama ilivyotokea kwenye nyimbo ya taifa. Ukisikiza nyimbo ya taifa inavyoimbwa kabisa, utasikia kuna ile urumi rumi, uroma roma, Uingereza Uingereza mwingi sana humo mle, kulingana na jinsi ambavyo melody inaenda. Sio haimi ya Kiafrika, si ndio, ambayo imetokana na makabila ya Kiafrika. Kwa hiyo inabidi kama tunatengeneza vazi la taifa, basi litokane na styles za Kiafrika au styles kama tunatengeneza vazi la kitaifa litokane na styles za makabila ambayo yapo ndani ya taifa la Tanzania. Sawa ya, na turudi nyuma zaidi tunapoenda kuangalia styles, turudi nyuma sana, yani tusiishie tu somewhere hapa, yani turudi nyuma sana kuona walikuwa wanavaaje na kwa nini walikuwa wanavaa vile, kwa sababu tukirudi nyuma kidogo tutakutana na kina Chifu Mkwawa walikuwa wanavaa kanzu baada ya Waarabu kuja. Kwa sababu tukisema yale ndo mavazi yao, alafu tukataka kuchanganya na mavazi mengine, tutajikuta tunavaa Kiarabu. Unaona? Ya, kwa hiyo inabidi turudi nyuma zaidi, maana machifu wengi kipindi cha katikati hapa walikuwa wanavaa kama Waislamu, kama Waarabu, si ndio? Kanzu kilemba, kanzu kilemba, kwa sababu ya Waarabu kuja na kuwapa hivyo vitambaa, lakini walikuwa na mavazi yao kabla, ambayo ndio ya asili pure ni yao yale. Sasa ndio inabidi tuya incorporate wakati tunatengeneza vazi la taifa. Sawa ya. Kwa mimi naona ni jambo jema tu kuwa na vazi la taifa, na mimi nakubali kabisa, nakubaliana kabisa na hilo. Ni jambo zuri kuwa na vazi la taifa. Asante.